Ndugu zangu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo siku ya Ijumaa ya tarehe 27 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023, katika juma la tatu mwaka A wa Kanisa, ambapo tunaongozwa na masomo yafuatayo. Somo la kwanza kutoka waraka kwa Waebrania sura ya 10 aya ya 32 hadi ya 39, na somo la Injili Mwinjili Marko sura ya 4 aya ya 26 hadi 34. Na dhamira kuu ya leo ni ukuaji wa ufalme wa mbinguni. Karibuni tuisikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Marko sura ya 4 aya ya 26 hadi ya 34. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi, akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua asivyojua yeye. Maana nchi huzaa yenyewe, kwanza jani, tena suke, kisha ngano pevu katika suke. Hata matunda yakiiva, mara hupeleka mundu, kwa kuwa mavuno yamefika. Akasema, tulinganishe na nini ufalme wa Mungu? Au tuutie katika mfano gani? Ni kama punje ya haradali ambayo ipandapo katika nchi, ingawa ni ndogo kuliko mbegu zote zilizo katika nchi, lakini ikiisha kupandwa hukua ikawa kubwa kuliko miti yote ya mboga, ikafanya matawi makubwa, hata ndege wa angani waweza kukaa chini ya uvuli wake. Kwa mifano mingi ya namna hii alikuwa akisema nao neno lake kwa kadiri walivyoweza kulisikia, wala pasipo mfano hakusema nao. Lakini akawaeleza wanafunzi wake mwenyewe mambo yote kwa faragha. Neno la Bwana. Katika Injili tuliyoisikia hivi punde, tumesikia habari za ukuaji wa ufalme wa Mungu. Tena unafananishwa na ukuaji wa punje ya haradali. Punje ya haradali ni punje ndogo ya duara inayotokana na mmea wa haradali. Inataka ifanane na mbegu ya mtama tunayoitumia katika kula. Ufalme huu unakuwa kwa namna ya ajabu, licha ya udogo wake, utazaa matunda na kufikia utimilifu wake. Hii ni kazi ya Mungu anayeongoza ukuaji na maendeleo ya ufalme wake kwa namna ya kifumbo. Hii ikiwa na maana kwamba ufalme wa Mungu unaozungumziwa hapo ni imani ikuayo kila siku hata kufikia katika utimilifu. Safari hii ya ukuaji wa ufalme wa Mungu huanza na nuru tunayopokea wakati wa ubatizo wetu, kama somo la kwanza la waraka kwa Waebrania sura ya 10 aya ya 32 hadi ya 39 linavyosimulia. Habari za nuru au mwanga tuliotiwa na kupokewa wakati wa siku ya mwanzo wa maisha yetu, yaani tulipopokea Roho Mtakatifu katika sakramenti ya ubatizo wetu. Nuru ambayo daima inatuongoza kukua katika imani yetu, huku tukitimiza mapenzi ya Mungu, kutafuta uelewano na haki, Kuishi kwa amani pasipo chuki na utengano, tukiunda jumuiya mpya na yenye nguvu na kumkaribisha Mungu katika maisha yetu. Katika Injili, Mungu anatenda kama mbegu ndogo ya haradali. Katika udogo na ukimya wake inakuwa na kukomaa polepole pasi na mashaka, na hatimaye unakuwa ni mti mkubwa, chemchemi na asili ya maisha kwa viumbe vyote. Hata mbegu ya matendo adili yanayotekelezwa na binadamu yanapata asili na chanzo chake kutoka kwa Mwenyezi Mungu na yatazaa matunda wakati wake. Kuhusu mfano wa punje ya haradali, Kristo Yesu akasema, tuulinganishe na nini ufalme wa Mungu? Au tuutie katika mfano gani? Ni kama punje ya haradali ambayo ipandapo katika nchi, ingawa ni ndogo kuliko mbegu zote zilizo katika nchi, lakini ikiisha kupandwa hukua ikawa kubwa kuliko miti yote ya mboga, ikafanya matawi makubwa, hata ndege wa angani waweza kukaa chini ya uvuli wake. Kristo Yesu anaulinganisha ufalme wa Mungu wanaoishi katika sakafu ya mambo yote ya dunia kuwa ni kama punje ya haradali, yaani mbegu ndogo kuliko zote duniani. Lakini inapopandwa duniani inakuwa na kukomaa kiasi cha kuwa mti mkubwa. Hivi ndivyo inavyotenda hekima ya Mungu katika maisha ya mwanadamu. Katika maisha, shughuli na inavyotenda hekima ya Mungu harakati mbalimbali kiasi hata cha nguo kuchanika. Bado Mwenyezi Mungu anaongoza historia ya maisha ya mwanadamu na ulimwengu katika ujumla wake. Mwenyezi Mungu anatenda kama mbegu ndogo ya haradali katika udogo na ukimya wake, inakuwa na kukomaa polepole pasi na mashaka, na hatimaye unakuwa ni mti mkubwa, chemichemi na asili ya maisha kwa viumbe vyote. Hata mbegu ya matendo mema na adili yanayotekelezwa na binadamu yanapata asili na chanzo chake kutoka kwa Mwenyezi Mungu na yatazaa matunda kwa wakati wake. Jambo la msingi ni kukumbuka kwamba matendo haya yanakuwa taratibu na katika hali ya unyenyekevu na kificho. Kukumbuka kwamba matendo haya hata wakati mwingine hayaonekani. Lengo kuu la Kristo Yesu katika mfano huu ni kuimarisha imani ya waja wake, ili katika maisha kamwe wasikate wala kukatishwa tamaa wanapoelemewa na udhaifu wa kibinadamu au kuelekea kushindwa na nguvu za dhambi na ubaya wa moyo. Wakumbuke kwamba Mwenyezi Mungu bado anatenda kazi zake hata katika hali ya ukimya. Kamwe wasibweteke na kuanza kulalama, bali wapige moyo konde na kujizatiti katika mapambano, na matunda yatapatikana kwa wakati. Tunu msingi za kiinjili zinawahamasisha waamini kujiangalia na kuangalia mambo ya ulimwengu huu kwa jicho pana zaidi, ili kugundua uwepo wa Mungu unaojifunua kama upendo mnyenyekevu unaotekeleza wajibu wake katika maisha ya waamini na katika historia kwa ujumla wake. Baba Mtakatifu Francisco katika mafundisho yake aliyoyatoa tarehe 13 Juni mwaka 2021 katika Kanisa Kuu la Mtakatifu Petro Vatikani, anasema hata kanisa linaweza kujikuta limezongwa na magugu ya kuwa na imani haba kutokana na mgogoro wa imani sanjari na kushindwa kwa utekelezaji wa miradi, sera na mipango mbalimbali kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya kanisa na jamii katika ujumla wake. Lakini ikumbuke kwamba matunda ya shughuli zote za upandaji wa mbegu ardhini si juhudi binafsi zinazotekelezwa na waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema, bali ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Baba Mtakatifu anawataka waamini kupandikiza mbegu hii kwa upendo, kwa kuwajibika na kwa uvumilivu zaidi, daima wakitambua kwamba nguvu tendaji inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Hii ni mbegu inayoota yenyewe kama Kristo Yesu anavyokaza kusema, ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi, akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua asivyojua yeye. Maana nchi huzaa yenyewe, kwanza jani, tena suke, kisha ngano pevu katika suke. Hata matunda yakiiva, mara atapeleka mundu, kwa kuwa mavuno yamefika. Mbele ya Mwenyezi Mungu, hata ardhi kame kiasi gani, daima kuna matumaini ya maisha mapya. Bikira Maria, mtumishi wa Bwana, wasaidie waamini kujifunza kuona ukuu wa Mungu katika kazi ya uumbaji inayojionesha hata katika mambo madogo madogo, ili kuvuka na kushinda kishawishi cha kutaka na kujikatia tamaa, ili hatimaye kujiaminisha mbele ya Mungu kila kukicha. Tumsifu Yesu Kristo. Aliyewaletea tafakari hii ni mimi Frateli Bonaventura John Ngwema kutoka Jimbo Katoliki la Zanzibar, ninayesoma mwaka wa kwanza wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, Jimbo Kuu la Dar es Salaam.